Mbwembwe na nderemo zilishuhudiwa huko Nakuru, wenyeji wakifurahia hali yao mpya ya kuwa jiji.
Viongozi wote wa kaunti ya Nakuru, mimi nataka kusema niko na furaha tele kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Tukiwa tumekuja hapa kusherehekea kupatiwa chata ya kuwa city ya Nakuru. Today tuko hapa, hatuko town ya Nakuru tena, tuko kwa city ya Nakuru.
Baada ya kuchaguliwa kama jiji lililo safi zaidi nchini, ilionyesha juhudi za wenyeji na uongozi wa kaunti hiyo kuhakikisha usafi wa mazingira, miundo msingi bora na mpangilio mwema wa majengo ya jiji hilo.
Mengi ambaye tunaendelea kuyatenda hata kwa mji huu wetu sasa, mji mkuu, the city of Nakuru. Tunataka kuwaletea maji vile tumeweka Nairobi, ndio wananchi wetu wasiwe wanataabika kusema wanaishi kwa city lakini mtu hana maji kwake nyumbani. Na ndivyo tunajenga maborehole hapa karibu 50 na mpangilio mwingine ambao tuko nao na wafadhili wa KFW ambao utahakikisha ya kwamba mji huu wa Nakuru utakuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana? Mumesikia mambo ya viwanja vya ndege.
Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, ambaye alionyesha kufurahishwa kwake na kaunti yake kutajwa kama iliyo safi zaidi nchini, hakuweza kuficha furaha yake.
And all the people of Nakuru, this is the day we have been waiting. This is the day we have worked for the last 4 years, hoping it would come. And by your presence here today, we are sure that our prayers have not been in vain.
Hata hivyo, Gavana Njiru amefutilia mbali madai kwamba wenyeji wa Nakuru watakabiliwa na kodi za juu kufuatia mkataba huo, akisema kwamba kaunti yake itafanya maamuzi hayo kulingana na mahitaji ya jiji hilo.
And also the County Assembly has been very critical in this journey. And allow me also to say that since the 2010 Constitution, we have not had any other city conferment. So in many ways, we are pioneers. And other counties are also learning.
Wakati huo huo, Rais Uhuru amezindua reli ya Nakuru Kisumu ambayo imeboreshwa na kuimarishwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.